Ongea na babako na wewe. Unajua shangazi hajisikii vizuri kabisa. Sasa na mimi ananitia unyonge.
Hakuna namna. Kama una shauri, shauri tu kisha fanya mambo yako. Usijihusumu kuingia kwenye hii familia. Mimi naijua vizuri tu. Hivi wewe unafikiri mimi sijaongea na baba au?
Ila anachokifanya sio kizuri. Anamkosesha amani kabisa shangazi. Hivi unajua ukiambiwa neno umeua inauma?
Sasa kadri unavyozidi kulifuatilia ndio unanifanya mimi niamini. Sasa mimi sitaki haya mambo.
Haya.
Karibu tuongee Govi.
Haya, asante bwana Mjigija. Samahani, kama itakupendeza njoo nyumbani kidogo, kuna jambo hapa tuweze kulijadili.
Nije sasa hivi au baadaye?
Saizi ingekuwa vizuri zaidi ili tutafute pahala kidogo pembeni na nyumbani tuweze kukaa, unisaidie ushauri.
Ah, sawa, nakuja.
Sawa.
Kwa nini lakini unapenda sana kuifuatafuata familia yangu eh? Mimi nimesema sitaki. Kwani kuna sababu wewe ya kuwa kwenye familia yangu wewe?
Unaninyanyasa sana kaka, lakini mimi sina kosa.
Wewe na mumeo ni mwili mmoja. Unaposema huna kosa, unamaanisha nini?
Mimi ni ndugu yako, lakini yule ni mume wangu. Unachokifanya hakipo sawa.
Hakipo sawa eh?
Ndiyo.
Mnachokifanya nyinyi ndio kipo sawa eh? Cha kuniulia watoto au kuwaweka misukule ili kilinge chenu kizidi kung'aa, si ndio?
Sasa kaka, mimi hapo nahusikaje?
Unahusika kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kumuondoa mtu kama hajui chimbuko. Wewe unampa mfumo mumeo na mumeo anapiga kunakostahiki. Sasa unasemaje usiki?
Nisamehe kaka.
Eti nisamee kaka, wakati mwanangu mmemweka msukule tena bila kujali kama mimi ndio mzazi. Wewe unafikiri mama yao ingekuwa hai ungeongea ufuberi huo?
Sasa mimi nakushauri wewe, kubali kuwa ulikosea, muombe mkeo msamaha, na akikukubalia mfanye mkeo kuwa lulu ndani ya nyumba.
Lakini mimi ndo nimemfumania akifanya mapenzi na mwanaume mwingine. Kwa hiyo ningemwacha tu eh?
Hivi kumbe wewe ndio ulimfumania?
Ndio. Na mimi ndo nimeamua kumrudia. Sasa naonekana pia mkosaji.
Ah, unajua mimi alinieleza kuwa wewe ndo amekufumania, amekomba msamaha, umekataa na ukampiga.
Kama amenifumania ningempa talaka.
Unajua tatizo, yeye alikuwa anaeleza kama hivyo unavyoeleza wewe, huku analia. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kutoamini.
Ah, Shole muongo. Mimi nimemfumania chumbani na pesa. Tena jioni kabisa.
Kweli huyu mwanamke ni mwamba.
Imekuwaje hapa? Mbona mnachula kwa vilio?
Mwanaume huyo analilia penzi lake
Ulichokitupa kikapotea, mara nyingi kukiona ni majaliwa, na ndio maana Mungu anakupa unachostahili.
na sio unachokitaka. Mimi naungana na wewe, Ingawa Shole afanye unyama kwa Dondola.
Nani?
Mwanao, kwa alichonieleza Dondola, kama ni kweli Shole kafanya, mama umezaa.
Mimi haya hayanihusu. Naomba hela.
Hiyo hela nitoe kwenye nguo zangu za shamba.
Huyu mwanamke alisema anakwenda kuchota maji. Mbona kaacha ndoo? Yaani mwaka huu nimepatikana. Nimeoa mwanamke mbea sijapata kuona.
Shangazi, mimi nafikiri haya maswala mngemtafuta mtu au kama inawezekana mwite mzee Kimbanga ili aweze kuyamaliza, sababu nguvu yako ishafikia mwisho.
Mimi nakuelewa sana mwanangu, lakini ubaya nilokufanyieni nyinyi ni upi? Eh? Au wewe umemwambia babako kuna jambo baya limekufika?
Hapana, isipokuwa hata chanzo cha kuanguka na pikipiki wakati tunaenda Mwanalumango kupanda basi ni yeye baba jaziba zake alikuwa analalamika kwamba nafsi imedhulumiwa.
Kwa wewe unavyoona anachokisema baba yako kipo sawa kweli?
Mimi nishaongea yote haya na kumwambia kwamba anakosea, lakini hajanielewa kabisa.
Kwa ninyi mmeniponza kunifuata Msanga eh? Na kama ningewakataa angenichukuliaje mimi? Au wewe Mapozi angebaki hapa, ina maana asingekufa.
Hakuna bana, isipokuwa hii itakuwa huruka ya kifo tu. Na ndio maana nakwambia hivi shangazi, hili jambo linahitaji wasemaji.
Sawa.
Samani, kuna kitu mara moja naenda kuchukua hapo dukani, kisha narudi twende.
Achana na mambo ya kunywa chai. Eh? Kama ni masuala ya kula kula utaenda kula huko huko. Unanielewa Bazoka?
Hapana, sio kula. Kuna kitu nilimwagiza kumi kumi. Sasa naona bora nifuatilie mara moja. Ni kuchukua tu na kuleta. Baada ya hapo tunaondoka. Samani lakini Madebe.
Basi usichelewe. Kwa sababu nataka baadaye nikafuatilie vitu kwa sababu ya kibandani.
Naelewa.
Kama unataka kunifungulia, naomba unifungulie Govi.
Mimi sina funguo, lakini mna mapenzi ya ajabu sana nyinyi. Na maana mkimaliza kutumiana tu basi mnafungiana milango. Yaani hicho chumba kama kinacho cha ndani. Au mna nia mbaya na mwenye chumba nyinyi?
Hapana, amepitiwa tu akanifungia.
Haya, mimi napita zangu.
Basi naomba ukutana naye, mwambie aje kunifungulia, nataka niende nyumbani.
Sina uhakika na hilo.
Wewe zingatia ushauri wangu. Kwa sababu mimi sina chochote cha kukushauri. Wewe vuta subira. Tumsubiri Shole afike, utapata muafaka kesi.
Nimejisikia vibaya sana kwa taarifa zilizoletwa hapa nyumbani. Natamani nimuone huyo Shole Aje athibitishe kama kweli ndicho alichosema.
Sasa unamaanisha nini kwamba mimi nakudanganya, sio?
Hapana.
Sasa una maana gani kujiuliza hivi? Kwa sababu mimi mpaka sasa sijajua nani mkweli kwenye hayo masuala yenu. Kitu ninachokijua ni ushahidi wa talaka ambayo wewe umeandika, na nilipouliza sababu ni nyepesi. Sasa wewe hapo umezibadilisha.
Niamini mimi.
Aha. Lazima nikuamini kwa sababu hapa upo mwenyewe. Hata Shole nilimwamini, ila mkiwa wote nitapata ukweli baada ya imani.
Govi. We Govi.
Samahani sana Chelea,
Kwani umefanya kosa gani?
kukuacha peke yako ukiwa chumbani. Amini nalijutia sana kosa hili. Kama utaona ninafaa, niko tayari kufanya unachokihitaji kwa sasa.
Mimi nahitaji kwenda nyumbani
Kwa nini?
kwa sababu hapa sio kwangu, na umeweza kunifungia kama ishara ya kuniadhibu kwa kosa la kukuhitaji kimwili.
Hembu libebe ili ombi langu. Amini haikuwa dhamira yangu.
Kupitia wewe kuna kitu nimejifunza kwa wanaume. Asante sana kwa somo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo?
Jambo.
Hivi Shole naweza kumpata wapi saa hizi?
Kwani Shole mtoka asubuhi sana?
Sio asubuhi sana, hakulala kabisa, ana siku ya pili.
Lakini sana rudigi.
Anarudi lakini leo na shida naye sana.
Nenda kwa mzee Madufu utamkuta.
Ah, sawa mwanangu, nilisahau. Unajua tena utu uzima.
Ndio hivyo mama tena.
Haya, asante.
Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki.
Jigija.
Pole ndugu yangu,
Inaonekana nimekuweka sana.
Asante sana. Na ni kweli umeniweka. Hapa nilikuwa naingia mali watu, baada ya hapo nenda nyumbani mara moja.
Kama ni hivyo Mungu ni mwema. Hebu naomba unishikie niingie mimi mara moja, maana mbio zote ulizokuwa unaniona zile nimebanwa.
Haya.
Chaki, oh Chaki, Chaki, oh Chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema, fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki,